Utumie maombi yako ili uweze kupata reward ya utiifu wako. Inatawaje namwambia Bwana, ulisema nikifanya hivi utanifanyia hivi. Ninadai kile ulichokisema katika maisha yangu. Kwa mfano, wale ambao wanatoa fungu la kumi, neno la Mungu linasema wakati tunamtolea Bwana, naye Bwana atakemea yule aharibuye, atakemea yule aangamizaye. Sasa wakati tunaomba, Mungu anatamani utumie maombi yako ukimwambia Bwana, ulisema tunapokutolea utakemea mharibifu. Leo hii ninakuomba, yeyote anayeharibu maisha ya watoto wangu, yeyote anayeharibu kazi ya mikono yangu, ninakukemea katika jina la Yesu. Sasa Mungu anatarajia tutumie maombi yetu ili tuweze kupata riwadi ya utiifu wetu katika jina la Yesu.
Amen.
Angalia katika Isaya 43 verse 26. Isaya 43 verse 26. Isaya 43 mstari wa 26. 43 verse 26. Mama Mbarikiwa bado. 43:26.
Neno linatuambia kwamba
Neno linasema
let us go to court.
let us go to court. Ni court, sio God.
Court.
Court. Wise man, unajua maana ya kotini. Wakati tunasema kwenda kotini, tunaenda mshitakiwa na mwenye ameshitaki. Ndio tunaenda wapi? Kotini. Na kotini kila mtu anaenda kujieleza. Wewe mwenye umeshitakiwa na wewe mwenye umeshitaki, mnaenda kufanya nini? Kujieleza. Sasa hapa napo anasema let us come, tukuje kwa koti. Koti gani? Si ya wanadamu hii, ni koti ya Kristo, ni koti ya kiungu ambaye jaji ni Mungu, lakini advocate ni Jesus Christ. Na advocate ako upande wetu kama wana wa Bwana. Sasa nasema acha tukuje kotini tufanye nini sasa? Anza tena.
Neno linatuambia let us go to court, bring your accusation, present your case to prove you in the right.
Yes. Aha. Unaona? Anasema kuja kotini ulete malalamiko yako na uprove wa kesi. Jina la Bwana libarikiwe. Unaelewa hii kweli? Hebu rudia tena.
Neno linatuambia
Nataka wise man aelewe hii. Kumbe kuna koti ya koti, kuna koti ya mbinguni wise man. Wakati tunaonewa hapa ulimwengu, waambie ni sawa. Lakini enda uaccess koti ya mbinguni. Na hii koti ya mbinguni anasema leta malalamiko yako katika koti ya mbinguni. Na judge ni Mungu, advocate ni Jesus Christ. Lakini watu bado wameshindwa kuleta malalamiko katika koti ya mbinguni.
Yes.
Ona, kuna mambo bado. Ngoja kwanza tuchambue ya Kiswahili, ya Kizungu.
Neno linatuambia let us go to court, bring your accusation, present your case to prove you in the right.
Yes. Aha. Bring your accusation. Aha.
Amen.
Amen. Sasa sikia huyu naye jinsi anasema.
Yangu inasema unikumbushe na tuhojiane.
Hii inasema unikumbushe na tuhojiane. Tukiwa wapi kwanza Shadi? Tukiwa katika koti ya mbinguni.
Amen.
Kuna mambo lazima tuyakumbushe Bwana. Kuna mambo lazima tuhojiane na Bwana. Sasa mambo ya kumkumbusha ni yale ambayo tumefanya katika nyumba yake. Ni yale ambayo tumefanya kwa maisha ya watakatifu. Inavyowaje nasema ile utiifu wako katika kazi yake, kuja umkumbushe, umwambie Bwana, ulisema yeyote anayetumika katika nyumba yako anastahili kitu chema, na anasema ya kwamba wamchayo hata wazuilia kitu chema. Ama kwa njia nyingine hawatahitaji kitu chochote. Inamaanisha ako tayari kuwajaza na utele. Sasa hapo nasema ukiona hauna utele, ukiona hujapewa kitu chema, wewe kuja kotini, mhojiane na Bwana, eleza mambo yako ukiwa wapi? Kotini, ili akupe haki yako.
Amen.
Hebu endelea.
Anaendelea kusema, eleza mambo yako.
Eleza wise man, eleza o. Mimi siko hapa kueleza mambo yako, na wewe eleza yako, sababu tumekuja sote.
Hallelujah.
Tumekuja sote ibadani. Inamaanisha wewe na mambo yako, Shadia na mambo yake, Lidia na mambo yake, na mwingine na mambo yake. Sasa wakati tunakuja, angalia ni wapi haujatendewa haki, ni area gani hawajakupea haki. Hiyo haki idai leo, umwambie Bwana ya kwamba mwezi wa tano katika upande wa finances sijatendewa haki, katika upande wa afya sijatendewa haki. Kwa sababu gani? Anasema wakati tunamwabudu Bwana, yeye Bwana Mungu wetu ataondoa magonjwa katika miili yetu. Inamaanisha ukiona mwezi wa tano umegonjeka gonjeka, haijakuwa mapenzi ya Bwana. Ndio maana nasema njooni tuhojiane, eleza mambo yako ili nikupe haki yako. Nataka nikutangazie leo katika jina la Yesu, yale magumu ambayo umeyapitia katika mwezi wa tano hautayapitia mwezi wa sita. Unapewa haki leo katika jina la Yesu. Yale minyanyaso ambayo umeipitia katika mwezi wa tano, mwezi wa sita hautanyanyaswa. Unapewa haki leo katika jina la Yesu. Watakatifu, tumeaccess koti ya mbinguni, na hii koti ya mbinguni lazima itupe haki, lazima itupe haki, lazima itupe haki katika jina la Yesu. Hakuna mambo yatajirudiarudia yanayoleta aibu katika maisha yako. Acha haki ya Bwana itendeke, acha haki ya Bwana itendeke katika familia yako. Tunatangaza haki ya Bwana itendeke kwa jina la Yesu.
Amen.
Anasema eleza ni wapi umedhulumiwa, ni wapi umenyang'anywa nini, eleza.
Yes. Yes.
Hadi anatupea mfano ya yule mama ambaye alikuwa mjane. Biblia inasema ya kwamba hakimu alikuwa haheshimu wanadamu na hamheshimu Mungu, lakini yule mama akamwendea daily, asubuhi, mchana na jioni, akimwambia mfalme, unitendee haki. Biblia inasema nini? Ya kwamba yule mfalme akaangalia, akajihoji mwenyewe na akasema, hata kama simheshimu Mungu, hata kama siheshimu wanadamu, lakini huyu mama amezidi, acha nimupe haki yake ili atoke mbele zangu. Kwa sababu gani? Yule mama alidai haki yake, na wewe dai haki yako. Sasa Mungu anatarajia tutumie maombi yetu kudai haki zetu kulingana na utii ambao tumeuonyesha mbele zake.
Amen.
Imagine Shadi, si kawaida wengine wamelala na wewe umekesha hapa, na baadaye asubuhi mnapata the same. Haiwezekani. Sasa ndio Mungu anasema ya kwamba wewe kuja tuhojiane, which means haujakosa, ni kwa sababu umekataa kuleta mashitaka yako, umekataa kuleta hoja zako mbele za Bwana. But usiku wa leo tumekuja kuleta hoja zetu mbele za Bwana, tukimwambia Bwana ya kwamba mwezi wa sita tumekataa magonjwa katika jina la Yesu. Mwezi wa sita tumekataa kuonewa katika jina la Yesu. Mwezi wa sita tumekataa kukandamizwa na kila vazi lolote la uovu ambayo limewekwa juu yetu, acha liondolewe katika mwezi wa sita katika jina la Yesu. Ndio maana tumekuja.
Yes.
Angalia Zaburi. Zaburi 20 verse 1 to 3. Psalms 20 verse 1 to 3. Zaburi 20 verse 1 to 3.
Je,
Anasema nini?
Nitasoma kwa uwezo wa Bwana.
Amen.
Neno linatuambia, The Lord answered
Yes. Mungu akajibu.
you when you are in the trouble. May the Lord God of Jacob protect you.
Yes. Aha.
Verse 2.
Yes.
May he send you help from his temple and give you an aid from Mount Zion. Verse 3. May he accept all your offerings and be blessed with all your sacrifices.
Amen. Mupe Shadia asome la Kiswahili.
katika jina la Yesu nasoma Zaburi chapter 20 verse 1 hadi 3.
Amen.
Nasema Bwana akajibu,
Bwana akujibu.
Bwana akujibu siku ya dhiki,
Bwana akujibu siku ya dhiki.
Ya dhiki. Jina la Mungu wa Yakobo likuinue.
Yes.
Verse 2. Akupelekee msaada toka patakatifu pake na kukutegemeza toka Sayuni. Azikumbuke sadaka zako zote.
Basi hapo nilikuwa nataka. Rudia hiyo.
Azikumbuke sadaka zako zote.
Azikumbuke sadaka zako zote.
Zote. Na kuzitakabali dhabihu zako.
Azikumbuke sadaka zako zote na kuzitakabari dhabihu zako.
Yes. Dhabihu zako.
Sasa atazikumbukaje? Isaya anatuambia tumkumbushe.
Yes.
Unaona sasa? Which means kutoa sadaka ni jambo moja, lakini Mungu kukumbuka sadaka zako ni jambo lingine. Ndio maana nasema Isaya, fanya nini? Tumkumbushe. Ili afanyeje? Akumbuke sadaka zetu na akumbuke dhabihu zetu, na baadaye atutendee haki kulingana na kile tulichokuwa tunahitaji katika maisha yetu.
Yes.
Ninaomba Mungu akumbuke sadaka zako katika jina la Yesu. Kila sadaka ambazo umemtolea katika madhabahu haya usiku wa leo zikumbukwe katika jina la Yesu. Kila dhabihu ambayo umemtolea katika madhabahu haya usiku wa leo zikumbukwe katika jina la Yesu. Kila kazi ya huduma ambayo imetumika katika madhabahu haya usiku wa leo ikumbukwe katika jina la Yesu. Wapendwa, Mungu anataka ama anatarajia uyatumie maombi yako katika kudai kile ambacho unastahili kuwa nacho maishani mwako kulingana na utiifu wa neno lake katika maisha yako.
Yes.
Wengi tumekuwa watiifu wa neno, wengi tumekuwa watiifu wa matendo mazuri ya Bwana, lakini hakuna kitu tunakipata. Kwa sababu gani? Maombi yetu yamejaa mapepo sana kuliko kudai the promises of God in your life. Kuna mambo Mungu amesema yatatokea katika maisha yetu, but hatuyadai, hatuyadai. Usiku wa leo tumekuja kuyadai katika jina la Yesu. Tumekuja kudai afya njema, tumekuja kudai akili za watoto wetu, tumekuja kudai baraka zao, tumekuja kudai ushindi wetu, tumekuja kudai kibali cha Bwana, tumekuja kuidai neema ya Bwana katika maisha yetu katika jina la Yesu. Tumekuja kudai mguu wa kurungu katika maisha yetu mwezi wa sita katika jina la Yesu. Kuna mambo lazima yazaliwe na kuna mambo lazima yatokee.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Aha.
Kuna verse inasema Isaiah chapter 41:21.
Yes.
Haya, leteni maneno yenu,
Leteni maneno yenu.
asema Bwana.
41.
41:21.
Aha. Mama Mbarikiwa, angalia hiyo kwa Kizungu. Leteni maneno yenu.
Leteni maneno yenu, asema Bwana.
Yes. Asema Bwana.
Toweni hoja zenu zenye nguvu,
Toeni hoja zenu zenye nguvu,
asema mfalme wa Yakobo.
asema mfalme wa Yakobo.
Yes.
Leteni maneno yenu, asema Bwana.
Yes.
Toeni hoja zenu zenye nguvu, asema mfalme wa Yakobo.
Wa Yakobo.
Unaona? Sasa unashangaa mtu akiwa kwa maombi anatembea tu eti re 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 re, hiyo tu. No, toa hoja yenye nguvu. Leta maneno yako kwa Bwana. Leta maneno yako kwa Bwana. Toa hoja zako zenye nguvu. Wapendwa, hatuwezi kesha na baadaye twende hivyo. Lazima ilete utofauti katika jina la Yesu. Hebu soma Ridi, inasema nini?
Neno linatuambia mwanzo topic inasema the Lord's challenges to the false gods.
Yes. Aha, unaona? The Lord challenges the false god. Wapendwa, ni wakati Mungu a challenge miungu. Ni wakati Mungu a challenge waganga. It is the time your God a challenge waganga. Sasa inamaanisha kuna the way ambayo Mungu amejiandaa katika mwezi wa sita ili aweze kuchallenge wale wanao kuchallenge. Kuna the way Mungu amejiandaa katika mwezi wa sita ili aweze kuchallenge kile kinacho challenge watoto wako, kile ambacho kina challenge afya yako. Mwezi wa sita Bwana atawachallenge wale waganga na wachawi, atawachallenge wale wapiga ramli, atawachallenge. Usiwaogope wao. Kuna The way Mungu amejiandaa kuwa challenge wao, na kama amejiandaa kuwa challenge, ninakushangaa leo wakati tuko mbele za Bwana unasimama tu na hauna kitu cha kuongea. Leta hizo hoja zako zenye nguvu, kwa sababu Bwana amejiandaa upande wake kuchallenge wale wanaokuchallenge. Amejiandaa upande wake kuchallenge kile kinacho kuchallenge, na ninatangaza katika madhabahu haya, katika mwezi wa sita, chochote kimekuchallenge mwezi wa tano hakitakuwa na uwezo yako. Bwana atakichallenge kwa jina la Yesu. Wale wote ambao wamechallenge duka lako, wale wote ambao wamechallenge maisha yako, wenda kwa uganga yao, wenda kwa uchawi yao, wenda kwa wapiga ramli wao, wenda kwa madhabahu yao. Huyu ni mwezi wa sita ambao ni mwezi Bwana atachallenge maadui zako, atachallenge your enemies, atachallenge your enemies in the name of Jesus. Tunatangaza Mungu wa madhabahu haya achallenge wale wanayekuchallenge katika jina la Yesu. Sema haleluya. Bwana achallenge kinachokuchallenge. Wapendwa, wengine tumechallengewa na magonjwa. Unapima hapa wanakwambia ni ukimwi, ukipima hapa wanakwambia ni pneumonia, ukipima hapa wanakwambia ni kifua kikuu, ukipima hapa wanakwambia no. Acha Bwana avichallenge katika jina la Yesu. Ana uwezo wa kuwa challenge. Wakifikiria kwamba utakufa, wakikuja asubuhi wanapata bado uko kazini. Wakifikiria kwamba utaharibikiwa, wakikuja asubuhi wanapata duka limepanuka. Wakifikiria kwamba hakuna kitu kitasurvive, wakikuja asubuhi wanapata Bwana amekubariki na kila kitu, kwa sababu Jehova anawachallenge, anawachallenge. Tunatangaza challenge ya Bwana leo kinyume na maadui zako katika jina la Yesu. Bwana wa challenge. Idia Bwana wa challenge.
Amen.
Wanategea mlango huu na Bwana anatokea mlango mwingine.
Yes.
Wanategea kwa huyu na Bwana anatumia mwingine. Wanapiga vita, wanafanya nini, lakini Bwana atawachallenge.
Amen.
Salimia jirani yako, mwambie Bwana challenge maadui zako. Mwambie kwa ujasiri ya kwamba mwezi wa sita Bwana challenge maadui zako katika jina la Yesu. Bwana challenge maadui zako katika jina la Yesu. Bwana challenge maadui zako. Soma hiyo basi ni 21.
Neno linatuambia Isaiah 41 verse 21.
Yes. Aha.
The word says, "The Lord, the King of Israel, has this to say. Your gods of the nations presents your case."
Unasoma Isaya ngapi? Isaya 41:21. Ehe, soma.
Neno linatuambia Isaiah 41 verse 21.
Yes.
Neno linasema, "The Lord, the King of Israel,
The King of Israel
has this to say."
Ako na jambo la kusema. Ambia jirani yako, mwambie Mungu wako ana jambo la kusema. Na usiku wa leo aseme na wale wanayosema na wewe. Anene na wale wanayonena na wewe. Wale wote ambao wananena na kazi ya mikono yako, acha Bwana aseme nao. Wale wote ambao wanasema juu ya afya yako, acha Bwana aseme nao. Wale wote ambao wamesema juu ya ndoa yako, acha Bwana aseme nao. Anasema the God of Israel ana jambo la kusema. Acha usiku wa leo aseme na wale wanayosemezana na wewe. Unajua wengi wamewasemezana na nyinyi hadi mkafunga midomo, hamna kitu cha kuongea, na Bwana ameona, amesema ya kwamba wewe kwa kando, wewe acha mimi nijibizane na wao, acha mimi niseme na wao, acha mimi ninene na wao. Ninaomba Bwana usiku wa leo, wewe kwa kando, wewe Bwana nene na wao, tunakuweka kando wewe, acha Bwana azungumze na wao. Wale ambao wananena mabaya kinyume na wewe, acha Bwana anene na wao. Wale ambao wananena mabaya kinyume na watoto wako, acha Bwana usiku wa leo aseme nao katika jina la Yesu, aseme nao. Lugha ya Bwana wataielewa, anajua lugha gani wanatumia, anajua ni kabila gani wamezaliwa, anajua Ya kuwasemesha, anajua mbinu ya kuwaongelesha hadi wakasikia. Acha Bwana leo anene na yeyote ambaye amekunyang'anya mume katika jina la Yesu. Yeyote ambaye amekunyang'anya mume, tunatangaza usiku wa leo, acha Bwana aseme naye, acha Bwana aseme naye, acha Bwana aseme naye katika jina la Yesu. Mahali popote wapo, tunatangaza Bwana wasemeshe. Mahali popote wapo, tunatangaza Bwana wasemeshe. Anene na wafadhili wako mwezi wa sita, anene na mume wako mwezi wa sita, anene na mdozi wako mwezi wa sita, katika jina la Yesu Kristo. Wale wote walio na kazi kwa ajili ya maisha yako, tunaomba usiku wa leo, acha Bwana wasemeshe, acha Bwana wasemeshe katika jina la Yesu. Ni wakati Bwana wa kuchallenge wale wanaye kuchallenge katika jina la Yesu. Tunamwomba Bwana aseme nao. Salimia jirani yako, mwambie Bwana aseme nao. Msalimie vizuri, mwambie mwezi wa sita Bwana aseme na wale waliokuwa wanasema na wewe katika jina la Yesu.
Mwezi wa sita.
Sema amen. Oh my God. Wapendwa, tunaenda kuomba usiku wa leo. Nasikia kuna kitu kingine. Wakati Rogers alikuwa anaimba, kuna kawimbo ka kizungu ameimba. Kuna kawimbo ka kizungu ameimba kakusema eti sijui alikuwa kanasema aje? Hamkumbuki wimbo aliimba ya kizungu? Kama aha, basi hiyo kama Andre. Niliona hapa kwa hii taa kuna mkono mkubwa ambayo ilikuwa umewekwa juu yetu, na nikaona mara tatu.
Hallelujah.
Acha Bwana aseme nao kwa jina la Yesu. Bwana aseme nao kwa jina la Yesu. Wale wote wanayoteta na wewe, ni wakati Bwana atete nao. Wale wote wanayopigana na wewe, ni wakati Bwana apigane nao katika jina la Yesu. Mwezi wa sita hautajitetea, Jehova atakutetea. Mwezi wa sita hautasema na maadui zako, Bwana atasema nao. Mwezi wa sita hautawachallenge, Jehova atawachallenge kwa niaba yako katika jina la Yesu.
Yes.
Atawachallenge kwa niaba yako.
Amen.
Soma hiyo. Nimefurahia. Thank you Jesus. Sasa wewe ulikuwa unangoja eti oh, watu mamilioni. Bwana ako na sisi.
Hallelujah.
Akolabosa liamando.
Isaiah chapter 41 verse 21.
Yes.
The word says, "The Lord, the King of Israel, has this to say.
Aha. Yes. Has this to say.
You are gods of the nation, present your case.
Yes. Aha.
Bring the best arguments you have."
Aha.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo la tatu, Mungu anatarajia utumie maombi yako kupata direction from God. Mungu anatamani ama anatarajia utumie maombi yako kupata direction from God. Mungu anataka utumie maombi yako kupata direction ya Mungu katika maisha yako. Kuna wakati ambapo tunaomba shadi, sio kumwambia Mungu nipe vitu, ni kumwambia Bwana, hii 5,000 umenipa niitumie kwa njia gani? Ni kumwambia Bwana, ninasikia kwamba unasema niombe maombi ya njia gani? Unatumia maombi ili Bwana akupe direction, akupe direction katika hizi kazi mbili zimekuja, Bwana nichukue gani? Hawa wanaume watatu wamekuja, ni yupi ambaye umemuweka kwa ajili ya maisha yangu? So inakuanga wakati unatumia maombi kufanya ama kupata direction. Ndio maana Yesu aliomba maombi kama hayo kabla hajachagua wanafunzi wake, alienda mlimani akaomba. Baada ya maombi alikuja akichagua huyu akiweka kando. Kwa sababu gani? Kupitia maombi alipata direction. Wengine mnasikia mwezi wa sita mfanye biashara, but haujui hii business uifanyie mtaa gani, haujui hii business uifanyie city gani. So ni wakati wa kuomba Bwana akupe direction.
Amen.
Ni wakati wa kuomba Bwana akupe direction. Wengine mupo Hujaamua nitashiriki kanisa gani, chukua muda uombe Bwana akupe mwelekeo, sababu wakati wowote unafanya kitu ambacho Bwana amekuelekeza, utakuwa na amani, utakuwa na utulivu, utakuwa na ulinzi na utakuwa na provision ya Mungu katika kile unachokifanya. Sema amen. So Mungu anatarajia tutumie maombi yetu kupata direction from God. Angalia Jeremiah 33 verse 3. Jeremiah 33 verse 3. Maloka sondari ya mando. Jeremiah 33 verse 3. Mako shande menda deda. Jeremiah 33 verse 3. Maloka sondari ya mako tayanama. Nani amepata? 33 verse 3 Jeremiah. Jeremiah 33 verse 3.
Neno linatuambia kwamba Jeremiah 33 verse 3 inasema
Yes. Pandisha sauti, yes.
kwamba "Call to me and I will answer you.
Call to me and I will answer you.
I will tell you wonderful and marvelous things
I will tell you wonderful and marvelous things.
that you may know nothing about."
Ambaye haukujua chochote kuhusu.
Amen.
Amen. Unaona? Anasema ya kwamba muniite nami nitawaitika. Nitawaonyesha mambo makubwa mno ambaye hamujajua na hamukusikia. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa wakati tunaomba, Mungu pia anatarajia utumie maombi yako ili uweze kupata direction ya Mungu. Ni wapi ambao umechanganyikiwa? Watakatifu, nasikia tukitembea tunasema eti oh, nimechanganyikiwa. Ukichanganyikiwa ni wewe mwenyewe. Mungu ameweka njia ya kukusaidia utoke katika kuchanganyikiwa, ya kwamba wakati unaomba atakuelekeza cha kufanya, atakwambia njia ya kuiendea, atakwambia ni nani wa kuambatana na yeye, atakwambia ni lipi la kunena, atakwambia ni maombi gani ya kuomba, hata atakwambia ni vitabu zipi za kusoma. So usikubali kuchanganyikiwa, tumia maombi yako ili Bwana akuelekeze. Na wakati wote anatuelekeza, tuna provision ya kiungu, tuna security ya kiungu, tuna amani ya Bwana na tuna utulivu kwa kile tunachokifanya. Sasa siku hizi watu hatuna utulivu kwa yale tunayoyafanya. Kwa sababu gani? Do you know why? Hatujaelekezwa na Bwana. Tunafanya tu jinsi tumeamua na jinsi tumeona, lakini Bwana hataki watakatifu tuenende jinsi tumeamua na jinsi tumeona. Anataka atuelekeze.
Hallelujah.
Angalia mfano huu. Kama Jehoshaphat wangepigana ile vita jinsi wameona na jinsi wameamua, wangeshindwa, wangeangamizwa. Lakini neno la Bwana linasema walichukua muda wakamuomba Bwana, wamefunga na wanaomba. Maadui zake wakasema, hata kama mnafunga mmeshindwa, kuliko muombe masilaha, nyinyi mumeacha silaha na mkapiga magoti. Lakini angalia neno la Bwana linasema, naye Bwana akasemezana nao akawaambia, weka waimbaji mbele. Wakati waliweka waimbaji mbele, kwa sababu ya ile direction ya Bwana wamepata, neno la Mungu linasema walishinda maadui zao bila kupigana, walishinda maadui zao bila kutumia risasi. Inamaanisha walienda na panga zao, walirudi wakiwa na panga zao bila kutolewa katika mikoba yao. Kwa sababu gani? Yeye Bwana alikuwa pamoja nao ili wapiganie na wapee ushindi katika jina la Yesu. Huu mwezi wa tano, acha Bwana akuongoze, acha Bwana akuelekeze. Usifanye mambo tu, chukua nafasi katika mwezi wa sita, uombe Bwana, umwambie Bwana, Yesu, ninataka mume, lakini ni yupi ambaye umenitengeneza kwa ajili ya maisha yangu? Ndiyo, ninataka kazi, lakini ni kazi gani ambayo umeniandalia ili niifanye? Naye Bwana atakuelekeza katika jina la Yesu. Sema amen. Jambo la nne, tutoke hapo. Mungu anataka utumie maombi yako kukemea kazi zote za Ibilisi. Mungu anataka utumie maombi yako kukemea kazi zote za Ibilisi. Unaona hiyo? Sasa kazi za Ibilisi zinakemewa. But watu leo tunalia mbele ya Ibilisi, tunaomboleza mbele ya Ibilisi, tunatoa ukonga na makamasi mbele ya Ibilisi. Ibilisi naye akikuangalia anakucheka, anakuzomea. Kwa sababu gani? Kazi za Ibilisi zinakemewa. Sasa Mungu anatarajia uyatumie maombi yako kukemea kazi zote za Ibilisi katika maisha yako. But watu kuliko tukemee, sasa hivi tumejifunza mbinu nyingine, tunakuja na sadaka. Eti mchungaji, nimekuja na hii uniombee. No, vitu zingine kemea. Jina la Bwana libarikiwe. Mambo mengine fanyaje? Kemea. Jifunze kukemea kazi za Ibilisi katika maisha yako. Angalia andiko hili, First Peter chapter 5 verse 8 to 9. Kwa Kiswahili akipata tuanze na hii. First Peter, Petero wa kwanza 5:8-9. Petero wa kwanza chapter 5 verse 8 to 9. Mimi katika uhuduma wangu ukilala sikuamshi. Jina la Bwana libarikiwe. Sikuamshi. Mimi naendelea na wale ambao wako. Umewahi ona mwenye analala kazini? Tuseme tu ya ukweli. Nani amewahi lala kazini? Eti umeenda soko mai kuuza na bado unasinzia. Kweli kweli. Umewahi kupata mtu anasinzia soko? Eti omena 20 20 na bado eti. Hakuna. Kila mtu ako chonjo. Lakini kanisani ndio mambo inatusumbua. Na watu wamesafiri kutoka Nairobi wanakuja soko ya Wednesday. Lakini Wednesday sokoni hawalali. Wako tu macho. Sema amen. So sikuamshi wewe lala. Utapata hiyo faida ya usingizi. Biblia inasema kwamba kila mtu atalipwa kulingana na kazi yake na matendo yake. Soma msomaji mzuri, Mungu akubariki.
Amen. Waraka wa kwanza wa Petro.
Yes.
Chapter 5 verse 8 anasema. Muwe na kiasi na kukesha.
Muwe na kiasi Na kukesha.
na kukesha. Kwa kuwa mshtaka wenu Ibilisi, kama simba angurumaye, huzunguka zunguka akitafuta mtu amumeze.
Yes. Yes. Ngoja kwanza msomaji. Anasema muwe na kiasi na kukesha. Sasa why Mungu anatuambia tuwe na kiasi na tukeshe? Anasema ni kwa sababu hii mshitaki wenu anazunguka zunguka kama simba angurumaye akitafuta wa kufanyaje, wa kumezwa. Inamaanisha wakati umekuwa na kiasi na unakesha, hauwezi mezwa na simba huyu angurumaye ambayo ni Ibilisi. Unaona hii? Mnasikia hii kweli? Haya, tuilete kwa njia rahisi. Shetani amemfananisha kama simba angurumaye. Sawa sawa. Na huyu simba angurumaye hajakaa mahali pamoja. Anasema anazunguka zunguka akitafuta. Mzunguko ya huyu simba ambaye ni shetani sio kuzunguka eti anafanya mazoezi, hapana. Hazunguki eti wako wana macho na simba zingine, hapana. Yeye ana lengo ya mizunguko yake, na lengo mojawapo anatafuta wa kumeza. In other words, ako katika mawindo. Lakini anasema Mungu naye, muwe na kiasi na mkeshe, kwa sababu mkikesha na muwe na kiasi, haya mawindo hamutapatikana katika meno ya simba. Ninaomba leo katika mwezi wa sita, shetani hatakumeza kwa jina la Yesu. Hatameza afya yako, hatameza watoto wako, hatameza kazi ya mikono yako. Ninatangaza kwa jina la Yesu, hatakumeza katika jina la Yesu. Chochote anachokiwinda kwako hatakipata Chochote nachokiwinda kwa watoto wako hata kipata. Tutakesha katika mwezi wa sita na tutakuwa na kiasi katika mwezi wa sita. Maarifa ya neno la Bwana itatuepusha na uwindaji wa ibilisi katika jina la Yesu. Hata kama watakuwinda usiku, ninatangaza hawatakupata. Hata kama watakuwinda asubuhi, hawatakupata kwa jina la Yesu, kwa sababu Bwana atakuficha katika jina la Yesu. Atakuficha. So ndio maana nasema muwe na kiasi na mkeshi. Muwe na kiasi na mkeshi. Salimia jirani yako, mwambie uwe na kiasi na ukeshi. Sasa imagine umekesha hapa na baadaye umezwe ukiwa hapa. Tutakushangaa. Kwa sababu gani? Unang'orota, unagawa mashamba yenye haziko na uko kwa uwepo. Sasa wewe na mwenye amelala tofauti iko wapi sasa? Sasa wakati anazunguka akitafuta wa kumeza, imagine. Oh my God. Nimeona kitu kikanishangaza. Tulikuwa katika sherehe na zile ni mwehu ama ni gani? Mwehu zikachukua nyama kwa sahani ya mtu mwenye ameshika kwa mkono. Yaani ameshika sahani hivi kwa mkono, ina mchele, ina chapati, ina nyama, anatembea. Na mwehu akakuja na akashika na akaenda na nyama. Ni the same enemy anaweza kukumeza ukiwa hapa. Kwa sababu gani? Uko hapa but hauko katika mkesha, uko katika mambo yako. Please usikubali uchukuliwe kwa madhabahu. Usikubali uchukuliwe kwa nyumba ya Bwana. Ninatangaza kwa jina la Yesu, shetani hata kumeza. Hata kumeza mwezi wa sita. Kazi ya mikono yako haitamezwa. Watoto wako hawatamezwa. Huduma yako haitamezwa katika jina la Yesu. Sasa anasema kuweni na kiasi na mkeshi, kwa sababu mshitaki wenu anazunguka zunguka kama simba angurumaye akitafuta wa kumeza. Salimia jirani yako, mwambie sio mimi nitamezwa. Mwambie sio mimi nitamezwa. Nimekataa kwa jina la Yesu. Anaendelea kusema nini?
Naenda naendelea kusema, nanyi mpingeni huyo.
Yes. Aha.
Mkiwa thabiti.
Mpingeni huyo mkiwa Sasa unaona utampinga ukiwa kwa usingizi.
thabiti.
Sema haleluya.
Haleluya.
Mwingine alikuwa kwa usingizi amelala. Sasa pasta akasimama akasema, ni wangapi watatoa pesa ya kutusaidia kununua maspika 50,000? Na akaweka juu pa. Akasema wale wote mmeinua mikono kujeni mbele. Naye akaenda mbele. Sasa huyo akasema, pasta, mimi nimekubali 50,000. Mwingine nimekubali 7,000. Mwingine nimekubali 100,000. Kufika kwa yule anasema eti pasta hapana. Wanamwambia madam, umekuja eti mimi nilikuwa nimelala pasta. Sasa wakati nilisema tuinue mikono, hata sikujua mikono iliinuliwa saa ngapi. Salimia jirani yako, mwambie kemea usingizi. Mwingine naye anaomba eti Bwana uniwekee upele, uniwekee kwa usingizi. Jameni, mwingine aliokoka mara pili. Wanasema nani wa kuokoka? Ya, Lizio, kemea usingizi.
Okay.
Salimia jirani yako, mwambie usiokoke mara ya pili.
Anaendelea kusema,
Yes.
mkiwa thabiti katika imani.
Mkiwa thabiti katika imani.
Mkijua ya kuwa mateso yale yale yanayotimizwa kwa ndugu zenu walioko duniani.
Yes. Amen. Unaona? Anasema mupingeni shetani mkiwa thabiti kwa imani. So hii mwezi wa sita umupinge shetani wako. Kila mtu ana shetani wake. Kuna the way enemy amekunyemelea kwa Fulani. So jivike imani na ufanyeje? Umupinge, umupinge. Hawezi kubali kitu ambacho umeng'ang'ana nacho mwezi wa tano, bado ng'ang'ane nacho mwezi wa sita. Kataa hayo maisha. Hawezi kubali magonjwa ambayo umeng'ang'ana nayo mwezi wa tano, uvuke nayo mwezi wa sita na uendelee kung'ang'ana nayo. Kataa hayo maisha. Hawezi kubali mtu mwenye anazunguka nyumba yako kila usiku, eti unakubali mwezi wa tano amefanya hiyo kazi, bado mwezi wa sita fanya hiyo kazi. Kataa. Ngoja wakati anazunguka na wewe amuka na tupe ya anointing, umwambie kwamba Bwana, nina anointing nyumba yangu kwa damu ya Yesu Kristo. Pinga shetani wako ukiwa thabiti katika imani, naye atakutoroka katika jina la Yesu. Sema amen. So Mungu anatarajia shadii utumie maombi yako kumpinga shetani. But watu tumekuwa lazy, kila kitu ni sadaka. Wapendwa, kila kitu sio sadaka. Tumia kwanza maneno yako, kemea vya kukemewa, tolea sadaka vya kutolewa sadaka. Kemea ya kukemewa, tolea sadaka ya kutolewa sadaka. Kwanza, in fact, kemea kwanza na baadaye ulete sadaka kwa madhabahu, uthibitishe ama uweke muhuri kwa yale maombi ambayo umeyafanya. Umwambie Bwana, kulingana na jinsi nimeomba, nitendee hivyo katika jina la Yesu. Lakini watu mnaleta sadaka without maombi. Salimia jirani yako, mwambie mwezi wa sita kemea. Kemea shetani katika jina la Yesu. So kuna jambo ambalo ni kwa sasa nataka Isaiah 25 verse 7. Hapo ndipo nataka sasa tuzame kidogo. Isaiah 25 verse 7. Biblia, tafuta hiyo scripture kwa Kizungu. Isaiah 25 verse 7. Hapo ndio nataka tuzame kidogo, alafu tuombe kwa ajili ya hilo katika jina la Yesu. Katika mambo mengi ambayo enemy ataweka ama atafanya katika maisha yako, adui ana tabia ya kukuwekea kifuniko ama kukuvalisha vazi. Adui ana tabia ya kuweka kifuniko juu yako, kifuniko juu ya kazi yako, kifuniko juu ya elimu ya watoto wako, kifuniko juu ya huduma yako, au kifuniko katika mji au vazi. Adui ana kawaida ya kukuvalisha vazi fulani, na hili vazi lina lengo. So usiku wa leo nataka tuombe kinyume na vazi lolote la adui katika maisha yetu. Tumwambie Bwana ya kwamba tunaliondoa katika jina la Yesu. Kila aina ya ufuniko tunauondoa, kila aina ya kivuli ambayo tumewekwa ndani tunajiondoa ndani yake katika jina la Yesu. Soma Biblia, anasema nini?
Isaiah verse 25 verse 7.
Yes.
Neno linatuambia, Here he will suddenly remove the cloud of sorrow.
Aha. Ngoja kwanza. Hii sasa nataka uisome kwa ustadi, sababu hapo ndipo kiini yetu ya maombi iko. Rudia tena na kwa sauti nzuri, kwa ustadi kabisa, pole pole.
Isaiah chapter 25 verse 7.
Yes.
Neno linatuambia, he will suddenly remove the cloud of sorrow
Aha. The cloud of sorrow. Aha.
that has been hanging over all the nations.
Ngoja kwanza. Wakati anasema cloud, si mnaona yale mawingu? Kuna the way ambayo mvua ikitaka kunyesha, kuna wingu fulani linatanda juu, si ndio? Na hilo wingu unapata ya kwamba jua inadisappear, si ndio? Panakuwa ni kama kuna kigiza giza fulani, na baadaye mvua inatanda. Sasa hapa napa nasema kuna wingu, sorrow kwa Kiswahili ni jamani, uchungu na huzuni. Mungu akubariki sana. Piga makofi mazuri uka. Uchungu na huzuni. Anasema ya kwamba kuna wingu la uchungu na huzuni ambayo shetani ameiweka juu ya dunia ama juu ya watu au juu ya watakatifu. Lakini Mungu naye anasema nitaondoa katika mlima huu, nitaondoa hilo wingu la uchungu na huzuni, nitaliondoa juu ya watu wangu, nitaliondoa juu ya watu wangu. Bible yenyewe inasema ya kwamba shadow Nasema kivuli, kuna kivuli ingine nasema ya kwamba garment, vazi. Sasa kuna vazi la aibu, kuna vazi la uchungu, kuna vazi la huzuni ambayo enemy ameweka juu ya watakatifu. Unapata ya kwamba licha uliomba Mungu akufungue mlango wa kazi, ndani ya ile kazi bado unalia. Uliomba Mungu akupe ndoa, ndani ya ile ndoa bado unalia. Uliomba Mungu akupe huduma, ndani ya ile huduma bado unateseka. Sasa Mungu anasema juu ya mlima huu, mlima gani? Sayuni. Sayuni maana yake kusanyiko la watakatifu kama hili. Anasema katika kusanyiko la watakatifu wangu nitaondoa hiyo vazi, nitaondoa hiyo garment, nitaondoa hiyo kivuli, nitaondoa hiyo wingu litoke juu yao. Usiku wa leo tumekuja kuomba, tumwambie Bwana ya kwamba wingu lolote la sorrow, la aibu, la uchungu na huzuni liyeyuke litoke juu yetu katika jina la Yesu. Liyeyuke litoke juu yetu katika jina la Yesu. Wewe umewahi patana, juzi nimepatana na mwingine ananiambia eti pastor uniombee. Namwambia aje? Ananiambia eti mimi mnaanza kuomba asubuhi nikiwasikia na mnamaliza nikiwasikia, lakini kuliko nikuje nasikia ni kama miguu imefungwa, nasikia ni kama miguu wameiweka nati kabisa. Hiyo ni wingu imewekwa na uovu katika maisha ya watakatifu ili wasipatikane wapi? Kanisani. So usiku wa leo tunataka kuomba against hilo wingu liyeyuke katika jina la Yesu. Na soma. Haujamaliza unajua. Liyeyuke katika jina la Yesu. Hilo wingu liyeyuke.
Verse 8.
Yes.
Neno linatuambia
Umefika verse 8.
Hiyo iliisha.
7 iliisha. Hebu rudia 7.
Isaiah chapter 25 verse 7. Neno linatuambia Here he will suddenly remove the cloud of sorrow that has been hanging over all the nations.
Yes.
Amen.
Sasa si umesikia sasa hilo wingu, hilo vazi na hiyo kivuli inaleta aibu, inaleta huzuni, inaleta uchungu katika maisha ya watakatifu. Sasa angalia, kwa nini adui anataka aweke vazi hilo juu yako? Kwa nini adui anataka aweke hiyo wingu juu yako? Kwa nini adui anataka akuweke katika kivuli chake? Why? Kuna mambo manne wakati hilo wingu limetanda juu yako linafanya. Na jambo la kwanza ni hili: wakati shetani ameweka hilo wingu juu ya maisha yako, inamupa shetani uhalali wa kukutesa, wa kukuangamiza. Wakati shetani ameweka hilo wingu juu ya maisha yako, inampea shetani uhalali wa kukutesa, uhalali wa kukuangamiza. Wakati hilo wingu liko juu ya maisha yako, linampea shetani uhalali ya kukutesa na kukuangamiza. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa wakati wote enemy ameweka hilo wingu juu ya kanisa, ameweka hilo wingu juu ya kazi ya mikono yako, ameweka hilo wingu juu ya akili za watoto wako, inampea shetani uhalali akutese na akuangamize. Na wengi shetani amepata uhalali katika maisha yenu ya kuwatesa. Wengi shetani amepata uhalali katika maisha ya ndoa zenu, anaziangamiza. So ni lazima tuombe hiyo taji itoke, hilo wingu litoke, hilo vazi liyeyuke katika jina la Yesu, ili tusiteswe na kuangamizwa katika jina la Yesu. Sema amen. Sasa hii andiko hiyo kuna mahali wanasema ni utaji. Utaji inamaanisha vazi, inamaanisha wingu, inamaanisha kivuli. Unanisikia? Inamaanisha hiyo mambo yote matatu. So nataka tutumie vazi, si ndio? Tutumie vazi. Sasa angalia katika Matthew 27. Sasa leo hatuna msomaji. Matthew 27 verse 27, verse 28 to 31. Mathayo 27 8 to 31.
Mathayo Mtakatifu 27 verse 28 anasema, wakamvua nguo,
Yes. Yes. Wakamvua nguo. Huyu ni Yesu.
wakamvika vazi jekundu.
Unaona? Ngoja kwanza. Huyu ni Yesu. Walimvua nguo zake wakaziweka kando na wakamvika vazi jekundu. Unaona? Hili vazi wamekuja nalo wao wenyewe. Hili vazi wamelileta wao. Sasa Yesu wakamvua mavazi yake, wakamvika vazi jekundu. Baada ya kumvika vazi jekundu wakafanya nini? Nataka uone.
29.
Yes.
Wakasokota taji ya miiba, wakaiweka juu ya kichwa chake.
Wakasokota taji ya miiba wakaiweka juu ya kichwa chake. Unaona? But kuna utaji wako wanamvalisha ili huyu utaji iwape uhalali ya kufanya wanachokitaka. Inamaanisha kama hawangemvalisha Yesu hili vazi jekundu na hii taji ya miiba, kuna vitu hawatafanya katika maisha ya Yesu. So ili waweze kufanya wanachokitaka, wamemvua vazi lake, wanamvika mavazi yao. Na baadaye
Anaendelea akisema, na mwanzi katika mkono wake wa kuume.
Yes. Yes.
Wakapiga magoti mbele yake,
Wakapiga magoti mbele yake,
wakamdhihaki.
Unaona, number 1, wakapiga magoti mbele yake, wakamdhihaki.
Wakisema, salamu mfalme wa Wayahudi.
Wakisema, Salamu mfalme wa Wayahudi.
Kisha wakamtemea mate.
Kisha unaona, wane wamemdhihaki wakimuita mfalme wa Wayahudi. Lakini namba 2 wamemtemea nini? Mate. Nataka uone hizi vitu. Baada ya Yesu kuvikwa vazi jekundu, akapewa mwanzi mkononi, akawekwa taji ya miiba. 1, wamemdhihaki. Namba 2, wamemtemea mate.
Wakautwaa ule mwanzi,
Yes. Wakautwaa ule mwanzi,
wakamupiga-piga kichwani.
Unaona, wakampiga kichwani. Jambo la tatu, wamemdhihaki kuwa yeye ni mfalme. 2, wamemtemea mate, lakini namba 3 wanamupiga.
Tatuana anasema, walipokwisha kumdhihaki,
Yes. Walipomaliza kumdhihaki,
wakalivua lile vazi, wakamvika mavazi yake, wakamchukua kumsulubisha.
Unaona? Ngoja kwanza shati. Wakati wamemvika vazi ndio wakati Yesu amepata uhalali shetani. 1, kumdhihaki. 2, kutemewa mate. 3, kumupiga.
Anasema kumupiga piga.
Kumupiga piga. Unaona, yani ni kitu ya kila mara. Lakini wakati lile vazi limeondolewa, akavikwa mavazi yake, yale yote matatu hayafanyiki. Unaona hii? Shetani wakati amekuvika vazi lake, anapata uhalali ya kukutesa, anapata uhalali ya kukudhihaki, anapata uhalali ya kukutemea mate, anapata uhalali ya kukushambulia kila mara. Leo anagonga mtoto, kesho anagonga mama, kesho yake anagonga wewe, kesho nyingine anagonga kazi, kesho yake anagonga mifugo. Kwa sababu gani? Amepata uhalali ya kufanya chochote anachokitaka katika maisha yako. Ndio maana usiku wa leo tumekuja kumwambia vazi lolote ambalo umetuvika tunaliondoa katika jina la Yesu. Mwezi wa 6 tumekataa kuingia na vazi hili. Mwezi wa 6 tumekataa kuingia na wingu hili likiwa juu yetu katika jina la Yesu. Lazima kila uhalali aliyoupata katika maisha yako, aliyoupata kwa duka lako, aliyoupata kwa ndoa yako, aliyoupata kwa akili za wanao, lazima hiyo uhalali tumnyang'anye katika jina la Yesu. Na kumnyang'anya uhalali huu ni kuondoa vazi lake, ni kujiondoa katika kivuli chake, ni kujiondoa katika wingu aliyotuweka ndani. Wakati Yesu wamemvua hilo vazi, anasema na mateso yakaisha. Acha mateso yaishe kwako kwa jina la Yesu.
Nasema mwezi wa sita mateso yaishe, hiyo kukejeliwa ifike kikomo katika jina la Yesu. Hayo mahangaiko yafike kikomo, hayo mapigo ya kila mara acha yafikishwe kikomo katika jina la Yesu. Tunatangaza usiku wa leo, vazi lolote umevikwa na adui liondoke juu yako kwa jina la Yesu, liondoke juu ya kazi yako, liondoke juu ya watoto wako, liondoke juu ya afya yako katika jina la Yesu. Katika huduma ya Grace Church tunatangaza kila vazi liyeyuke kwa jina la Yesu, kila wingu la kipepo liyeyuke kwa jina la Yesu, kila kivuli cha kipepo ambacho tumeingizwa ndani tunajiondoa katika jina la Yesu, tunajiondoa. Sasa wakati tunasema vazi, wakati tunasema wingu, wakati tunasema kuweka chini ya kivuli ya Ibilisi, inaleta unampea shetani uhalali ya kukushambulia, unampea shetani uhalali ya kukupiga piga, sio kukupiga, kukupiga piga. In other words, unakuwa mtu yake. Umewahi ona tukiwa darasani, kuna mtoto tunapata anaonewa na kila mtu, ukipita pa na unaenda, mwingine akirudi pa na unaenda. Sababu huyu mtoto anaonewa, amepata uhalali ya kuonewa. But kile uhalali shetani ameweka juu yako, tunamnyang'anya usiku wa leo katika jina la Yesu. Hautaonewa katika mwezi wa sita katika jina la Yesu. Sema amen. Lakini jambo la pili, hili vazi la Ibilisi linaleta nini kwako? Jambo la pili, hili vazi la Ibilisi linaleta nini kwako? Hili vazi la Ibilisi linaleta, so linatumiwa ili kukuwakilisha vibaya. Shetani akiweka hili vazi la Ibilisi kwako, analitumia kukuwakilisha vibaya, analitumia kukupresent vibaya, unakuwa misrepresent, yani anakupresent vibaya, analitumia kukuwakilisha vibaya. Watu wanakuona kama mwizi na wewe hujawahi ibia mtu. Watu wanakuona kama mchawi na hujui hata dawa inafananaje, inakurepresent vibaya. Unaweza kuwa mwanadada wa miaka 25 lakini watu wanakuona kama shoshi wa miaka 80. Kwa sababu gani? Hili vazi linakuwakilisha vibaya. Wengine mnafanya interview lakini mdozi akikuja kukagua watu, unasikia anasema na huyu ataweza kazi kweli? No, hili vazi linakuwakilisha vibaya. Sasa shetani anajua akiweka vazi hili kwa maisha yako litakuwakilisha vibaya, na wengi tumewakilishwa vibaya na vazi hili. Angalia Zaburi, Zaburi. No, sorry, sio Zaburi, Zakaria, Zekaria chapter 3 verse 3. Zekaria chapter 3 verse 3. Hili vazi linakuwakilisha vibaya. Mimi ninashangaa, una uwezo wa kuangalia mtu. Sasa Mama Mbarikiwa, niulize swali leo, ama Shadi niulize swali. Angalia, saa hii unaweza pata kipofu anaolewa, kiziwi anaolewa, mpaka bubu anaolewa. Yaani bubu mwenye anasema anamwambia mume wake, lakini bubu ameolewa. Swali ni wewe na hii urembo wote ambao tukikuangalia ni kama Mungu alikaa siku 7 akikuumba, inakuwaje ukose ndoa? Unakuja kuelewa kuna vazi fulani shetani amekuvika. Kuna vazi fulani shetani amekuvika. Na hii Kiingereza yote unakosaje kazi? Na wakati wenye hawana Kiingereza wanaandikwa. Ndio huyu Arade ameandikwa bila hata ID. Inakuwaje na hii Kiingereza yote unakosa kazi? Unaelewa kuna vazi shetani amekuvika. Sasa neno la Mungu linasema hapa Zekaria ya kwamba mtumishi wa Mungu Joshua alionekana mbele za Mungu akiwa amevaa vazi chafu. Hebu soma hiyo. Zekaria 3:3.
Zekaria chapter 3 verse 3 anasema, basi Yoshua alikuwa amevaa nguo chafu.
Alikuwa amevaa nguo chafu.
Wanaongeza sana.
Sana.
Nguo chafu sana.
Nguo chafu sana.
Naye alikuwa akisimama mbele ya malaika.
Yes. Unaona sasa? Joshua.
Alikuwa amevaa nguo chafu sana, naye alikuwa amesimama mbele ya malaika, na shetani akaanza kumshtaki. Kwa sababu gani? Ya lile vazi alilolivaa. Wakati shetani anatuvika vazi lake, tunaonekana vibaya mbele ya watu, tutaonekana vibaya mbele ya watu, tunaonekana ni kama ni watu ambaye hatuqualify kupata kile ambacho Mungu anataka tupate. Unaweza kufanya interview na ukapita, lakini kazi ikapewa yule wa sita ama wa saba. Kwa sababu gani? Lile vazi linakuwakilisha vibaya mbele ya wasimamizi wa interview. Wanaona ni kama haufai, haustahili kwa sababu ya vazi hili. Na wengine hii ndio imetuponza. Wewe umewahi achwa bila hata yani mpaka unauliza pasta, sijamuongelesha vibaya, hatujaongea vibaya, but nimeachwa kiaje sasa? Lakini ukiuliza mwenye amekuacha na kwambia eti mimi sijisikii. Kuna vazi inakurepresent vibaya. Sema amen.
Amen.
So sababu nataka tuombe, elewa jambo hili. Wakati shetani amekuvika vazi hili, itakuonyesha vibaya. Unaweza wa kuwa na duka yenye iko na kila kitu, but makastoma hawaji. Duka iko na kila kitu, but customer hawaji. Unaweza wa kuwa na kanisa, wewe mchungaji, ambao liko na kila kitu na limejengwa vizuri, but washirika hawaji kwa sababu ya hilo vazi ambao umevalishwa. Mwingine alikuwa anatoa testimony ya kanisa fulani, akawa anasema ya kwamba alikuwa anapita anaona ndani ya kanisa kuna watu wamevaa nguo nyeusi ambao hawana viatu kwa miguu, ndio wako kanisani. So kila siku anajiuliza, huko mimi siwezi enda, watu wamevaa nguo nyeusi na hawana viatu. But siku hiyo mchungaji alifanya maombi na Mungu akamtoa nje, akamwambia simama. Wakati alisimama akaonyeshwa paa ya kanisa, akaona kuna wingu jeusi liko juu ya paa ya kanisa, na Mungu akamwambia omba hadi hicho kifuniko kiondoke. Wakati aliomba akaona kale kawingu kanazunguka na kakaondoka. Sunday wale watu ambao walikuja kanisani alishangaa, ni kama watu wenye wametoka kwa crusade, yani wanaingia makundi makundi, wanaingia makundi makundi. Na mmoja wakati anapewa microphone atoe ushuhuda akasema, mimi kila siku nilikuwa napita hapo kwa hiyo kanisa, lakini naona watu wenye wako ndani wamevaa nguo nyeusi na hawana viatu. Ndio yule mchungaji akaelewa, kumbe kuna wingu la ibilisi lilikuwa juu ya kanisa lake. Jua ya kwamba hata katika maisha yako wengine unaweza pata kwamba mzee anakuchukia bila sababu. Chakula umepiga na ustadi wako wote, lakini mzee akikuja anasema eti oh, chumvi ni nyingi, oh, mafuta ni mengi, sijui nini na nini. No, kuna wingu enemy ameweka juu yako, lazima liyeyuke, lazima liyeyuke katika jina la Yesu. Unaweza kufanya kazi vizuri, lakini bado mdozi hakosi makosa, anatoa makosa kila mahali, hadi unajiuliza sasa nitafanyaje? Kuna wingu iko juu yako, kuna vazi umevalishwa, lazima liondoke katika jina la Yesu. Wakati Joshua alimtoa hilo vazi, neno la Mungu linasemaje? Akavikwa mavazi mengine, na baadaye shetani akakosa uhalali kwa Joshua. Ninamwomba Bwana leo akuvike mavazi mengine kwa jina la Yesu. Sema amen. Lakini jambo la tatu, hili vazi ikiwa juu yako, utapigana vita visivyo vyako, utapigana vita ambayo si vyako. Hili vazi likiwa juu yako Shadi, utapigana vita ambayo si vyako. Angalia hili andiko, Wafalme wa Kwanza 22:30 na 31. Utapigana vita ambayo si zako. Wengi tunapigana vita ambayo si zetu. Tuna magonjwa ambayo si yetu. Tuna mahangaiko ambayo sio yetu, kwa sababu tumevikwa vazi. Angalia nikupe mfano huu. Shadi saa hii akienda kuiba akiwa amevaa hii nguo. Bwana Yesu asifiwe. Toka kwanza kwa Biblia kidogo niangalie. Mama Mbarikiwa. Shadi akienda kuiba akiwa amevaa haka kajaketi, na baadaye atoke kuiba na wanamkimbiza, Na atoe ako kajaketi akupee na uvae. Wale wenye wanamkimbiza hawajui ni mwanaume ama mwanamke, wameona nguo zenye amevaa. Wakikufikia watakushika wewe, watakushika wewe, wakisema wewe ndio mwizi, ili hali wewe haujui wizi natoka wapi. Sasa enemy wengine ametuvalisha vazi ambayo tunapigana vita ambayo sio zetu, kwa sababu ya vazi amekuvalisha. Angalia hapa, nataka uione hapa, Wafalme wa Kwanza 22:30 na 31. Ona jambo hili ikufungue macho.
Wafalme wa Kwanza chapter 22 verse 30 anasema, mfalme wa Israeli
Yes. Mfalme wa Israeli
akamwambia Yehoshafati,
akamwambia Jehoshafati,
nitajibadilisha na kuingia vitani,
Yes. Nitajibadilisha na kuingia vitani.
Lakini wewe uvae mavazi yako.
Lakini wewe Unaona?
Mfalme wa Israeli
Uvae mavazi yako, sio yako. Mfalme anamwambia mimi nitajibadilisha. In other words, nitatoa mavazi yangu na wewe uvae mavazi yangu, alafu tuingie wapi? Vitani. Sasa Jehoshafati anaingia vitani akiwa amevaa mavazi ya kifalme, na mfalme anaingia vitani akiwa amevaa mavazi ya Jehoshafati. Nataka uone hii. Sasa soma tuendelee.
Mfalme wa Israeli akajibadilisha, akaingia vitani.
Yes. Akaingia vitani.
31.
Yes.
Basi mfalme wa Sham alikuwa amewaamuru wakuu wa magari yake
Huyu sasa mkuu wa Shami ndiye alikuwa anapigana na wao, na Jehoshafati na mfalme anapigana na wao.
na wao.
Sasa Jehoshafati na mfalme wamebadilishana mavazi. Baada ya kubadilishana mavazi, Jehoshafati anaingia vitani akiwa na mavazi ya mfalme. Mfalme naye anaingia vitani akiwa na mavazi ya Jehoshafati. Nataka uone hii. Sasa wote wanaingia wapi? Vitani. Lakini maadui wao, kuna kitu mfalme amewaambia wale waendeshaji wa magari na wale wakuu wa vita. Amewaambia nini?
Alikuwa amewaamuru wakuu wa magari yake 30 na wawili, akisema, msipigane na mdogo.
Yes. Akisema, Msipigane na mdogo. Unaona waizima? Adui zao wamekuja wakiwa na amri wasipigane na mdogo. Na Jehoshafati ni mdogo. In other words, wapigane na mfalme. Na mfalme naye amerevuka, ametoa mavazi yake akayavika Jehoshafati. Inamaanisha mishale ya mfalme italenga Jehoshafati. But Jehoshafati hajui maadui zake wamekuja kwa lengo gani. Nataka uone hapa.
Wala mkuu, ila mfalme wa Israeli peke yake.
Unaona, target ya maadui zao, wana target mfalme. But Jehoshafati haelewi. Na kwa sababu Jehoshafati amevaa mavazi ya kifalme, watatarget yeye wakijua yeye ndiyo mfalme. Nataka uone, wakati enemy amekuvika vazi lake, utajipata unapigana vita si zako. Utajipata unapigana na magonjwa yenye si yako, sababu zile pepo, yale maroho ya magonjwa yamepewa ya kwamba mtarget nyanya wa boma hili, na wewe amekupea sura ya nyanya. Inamaanisha yale mapepo yakikuja yanavamia mtoto mdogo wa miaka 18, unasikia kwamba ana kansa ya matiti. Unasikia mtoto mdogo ya kwamba mgongo imekatika. So unajiuliza haya magonjwa yanatoka wapi kwa mtoto mdogo kama huyu? Elewa ya kwamba kuna vazi wa kuvika ili upigane vita ambayo sio zako.
Amen.
Tuendelee.
Tatizo anasema ikawa wakuu wa magari walipomuona Yehoshafat,
Wakuu wa magari walipomuona Jehoshafat,
wakasema, Huyu ndiye mfalme wa Israeli.
wakasema, Unaona? Huyu ndiye mfalme wa Israeli. Swali ni Jehoshaphat ni mfalme?
Hapana.
Lakini amevaa mavazi ya kifalme. Sasa mfalme mwenyewe wanamuona kama mtu mdogo sababu amevaa mavazi ya Jehoshaphat. Inamaanisha ule mshale ungelenga mfalme unaenda kumuua nani? Nataka uone hili. Wengi tumekufa vifo ambazo sio zetu kwa sababu shetani amekuvika vazi fulani. Unapata umevikwa vazi la kuonewa. Mahali popote unaingia unaonewa, kwa ndoa unaonewa, hata kwa jamii unaonewa. Wengine mnavikwa mavazi ya hasara, hata kama watakupea milioni 10 bado zitazama, kwa sababu vazi umevaa ni ya hasara. Mapepo yakikuona wanajua huyu hastahili kuwa na vitu. Sasa lazima watakupiga. Sasa wakati wanamuona Jehoshaphat wakasema huyu ndio mfalme.
Ndiye mfalme wa Israeli.
Ehe.
Wakageuka juu yake,
Wakageuka juu yake wakamwacha mfalme.
ili wapigane naye.
Unaona, wanageuka juu ya Jehoshaphat wapigane naye, sababu wamepewa mandate ya kwamba tafuta mfalme, msitafute watu wa chini, tafuta mfalme. Nataka nikuonyeshe kitu hiki. Tukiwa vijana, sijui kama mnakumbuka Waisraeli, kuna kakitu kakuwekea hapo vifunguo, kalikuwa kanashika hapa, kanarudi kanashika hapa. Sijui kama mnakumbuka. Sasa vijana tulikuwa tunaenda tunanunua zile nini na, ni vibeta ama ni gani, alafu tunawekamo hizo kadi zenye tunachezanga, na baadaye kamfuko kanafura. Unachukua vifunguo zenye zile expire, hata hujui ni ya kafuri ipi, hata hujui nafungua wapi, na vifunguo za magari za mapikipiki unajaza na unafungia hapa, na baadaye unakafinyia hapa. Sasa ukitembea wewe ni mdozi, unaona?
Wallet imefura.
Wallet imefura, vifunguo hapa zimejaa. Sasa ile ya gari inacheza tu, ile ya pikipiki inacheza tu. Sasa watu wakikuona wanafikiria wewe ni mdozi. Sasa ukiita mwanadada hana neno la kusema, anakuja tu akikimbia, anajua wewe ni mdozi. Sasa unajipata pesa ya kusiaga ndio umenunua soda. Sasa ndani ya wenyewe ukimaliza kumsindikiza ameenda, ndio sasa unaweka mikono kwa kichwa, nasema basi kuisha mimi kabisa. Sasa nitasema nini? Sasa hapo ndio tulikuwa tunatunga uongo, unaenda nyumbani unasema eti oh, pesa imepotea. Unagongwa viboko na dada ya wenyewe amekunywa soda. Wewe unalipa viboko. Sasa angalia hapa, Jehoshaphat amevaa mavazi ya kifalme na mfalme akavaa mavazi ya Jehoshaphat. Sasa wale maadui zake nao wamepewa target. Wanasema msipigane na mdogo, tafuta mfalme ndio mpigane naye. Sasa wakati wanakuja vitani hawataki mdogo. Wakati walimuona Jehoshaphat wakajua huyu ndio mfalme. Unajua Biblia tu ndiyo imemtambua, waliona Jehoshaphat, but wao waliona huyu ndio mfalme. Biblia inasema wakaamuru vita ama wakaamua vita juu ya Jehoshaphat. Mfalme naye anacheka, anasema huwa yeye kabisa. Naye anafanya nini? Akatoroka. Wengi leo tunapigana vita si zetu, tunapigana vita ambayo sio yetu, tunapigana na magonjwa ambayo sio yetu, kwa sababu mapepo ambaye yamepewa assignment kwa hiyo familia yanasema mtafute mtu wa aina hii, na shetani naye amekuwekea vazi linalokutambulisha kama yeye. Sasa unajipata unapigana vita. Nimekuonyesha Yesu wanamuvika vazi jekundu na baadaye wakamdhihaki, wakamtemea mate, wakampiga piga. Walipomtoa lile vazi jekundu, mapigo yalisimama, kutemewa mate ilisimama, kudhihakiwa ilisimama. Inamaanisha kilichokuwa kinawapea uhalali ya kumdhihaki, kilichokuwa kinawapea uhalali ya kumpigapiga, kilichokuwa kinawapea uhalali ya kumtemea mate ni lile vazi alilolivaa, kwa sababu vazi lake liliondolewa, wakamvika vazi lao, na baadaye wakamtemea mate na kumfanya jinsi wanavyotaka. Na enemy ili apate uhalali kwako atakuvika vazi lake, na baadaye atume mapepo yake awaambie yeyote amevaa vazi ya aina hii.
Mungu, nilikosea wapi? Ninaenda kanisani lakini hakuna kitu kitabadilika. Joshua alikuwa mbele za Bwana, lakini shetani alikuwa na uhalali juu ya Joshua. Kwa sababu gani? Sio kwa sababu Joshua sio kuhani, hapana. Joshua ni kuhani, lakini alikuwa amevalishwa nguo chafu tena sana. Ili ile uhalali utolewe, Mungu hakukemea pepo, Mungu hakukemea shetani. Mungu alituma malaika akamwambia, mtoe Joshua vazi chafu, umuvike mavazi ya kitani. Wakati alivikwa vazi la kitani, shetani alienda bila kukemewa. Jina la Bwana libarikiwe. So usiku wa leo ndio maana nakwambia, nataka tuombe, tumwambie Bwana ya kwamba vazi yeyote ambayo nilivikwa na ibilisi katika maisha yangu iondolewe usiku wa leo katika jina la Yesu.
Alimaliza akisema, naye Yehoshafat akapiga kelele.
Akapiga kelele. No? Hizi ndizo nduru ambazo mmejaa nazo. Pasta, ninakufa. Pasta, ninaonewa. Pasta, ndoa yangu. Pasta, watoto wangu. Miscarriage 3 4. Kwa sababu gani? Kuna vazi umevikwa ya kwamba wahakikishe wamekunyang'anya watoto. Sasa tuko katika makelele. Josephat akapiga kelele. Sasa hii kelele ni ya nini na yeye ndiye amejiletea? Unaona sasa? Anasema mimi si mfalme, msiniue, but bado wanamshambulia. Hiyo mambo ya kutokuwa mfalme hawajui, wewe ndio unajua. Bwana Yesu asifiwe. Unaona mambo ambayo tuko nayo. So niko na washangaa watakatifu, unapigana vitu unapata muda mwingine moto, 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 lakini baada ya siku hakuna kitu kinabadilika. Sasa hii moto inaenda wapi? Sasa angalia, hauwezi pigana vita shadii na utoke free. David alipigana vita akapandishwa cheo akawa mfalme. Na wewe hii vita yote imekupa nini? Lakini unapata tu watu tumetoa jasho. Eti rika kaka kaka. Tangu Ruga Roho Mtakatifu achilie tongues. Yaani watu mumeiva katika tongues. But tongues zenyewe hazizai kitu.
Miaka 10.
Miaka 10, miaka 20 hazizai kitu. Hii ni vita gani mbona ipigana ambayo haiwezi kuzalia kitu? David alipigana vita akapandishwa cheo. Yesu pia alipigana vita na shetani msalabani. Biblia inasema baada ya kuwini alipewa jina ambayo ni zaidi ya majina yote. Na wanasema kwa jina lake kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri ya kwamba yeye ni Bwana. Wewe hizi vita zimekuzalia nini? Tangu Januari leo tuko mwezi wa 5, lakini ile ugonjwa ya mgongo bado haijawahi pona, na hii moto yote na hii maribakashanda zote hazikuzalii kitu. Unakuja kuelewa wapendwa kwamba kuna the way tunapigana vita in the wrong way. Kuna jinsi tunapigana vita kwa njia ambayo haistahili. Kama Yesu anasema atajibu maombi, inakuwaje maombi yako haijibiwi? Unaombea kitu moja toka Januari mpaka Disemba, bado hakibadiliki. Mzee angali na shida ile ile, watoto wangali na shida ile ile, na unakuja kanisani asubuhi na jioni na mchana. No, ni lazima kila vazi ambayo shetani ametuvika lazima liondolewe katika jina la Yesu. Lazima liondolewe katika jina la Yesu. Angalia neno la Mungu linasema kuhusu huyu mtumishi wa Mungu Yuda. Biblia inasema kwamba Yuda alikuwa na kijana yake, na kijana yake akaoa mke. Kijana yake akaoa mke. Luka, Bwana Yesu asifiwe. Please, please, rudi pande hii. Tutakupa nafasi, sijali. Tutakupa nafasi. Mungu akubariki.
Bora ni bora tu.
Asante. Yuda alikuwa na kijana yake, na kijana yake akaoa. Baada ya kuoa, Biblia inasema kijana yake akafa. Na wakamwambia yule mke ambaye ameachwa kuwa mjane ya kwamba kuna katoto kingine kakiwa kakubwa tutakupea. Kale katoto akakuwa mkubwa, yule jamaa hakupewa, yule mjane alibaki. Yule mjane kaangalia mambo ya Yuda jinsi anapeleka mambo yake, akasema nitakuonyesha. Biblia inasema one day Yuda akatembea akaenda kunyoa kondoo manyoya. Yule mwanadada akajivika mabuibui, akasema leo nitakuonyesha. Akakaa kwa barabara kama kahaba. Yuda kupita akaona yule dada, akasema huyu ni kahaba. Akamuuliza, madam, naweza ingia kwako?
Madam akamuuliza, ukiingia kwangu utanipa nini? Ukiingia kwangu utanipa nini? Yuda akamwambia, hapana, nitakupea wanambuzi. Akamwambia, wako wapi? Akamwambia, wako nyumbani. Akamwambia, nipe rehani ama kitu cha kushika ili nijue utaleta hao wanambuzi. Akamwambia, nikupe nini? Akamwambia, nipe pete na unipe fimbo yako. Yuda akapeana na akaingia hapo. Nataka nikuoneshe, ameingia kwa huyu dada, hajui ni msichana mkuu. Kwa sababu gani? Ya vazi amevaa. Wengine mko mnaingia mahali hapaingiliki kwa sababu ya vazi watu wamevaa, na baadaye unasema eti oh, pastor, sikujua. Kuna vazi enemy anavalisha watu, na baadaye mnajipata mahali ambapo mstahili kujipata ndani, na mambo yanatendeka na vitu vinafanyika. So watakatifu, ni lazima kila vazi ambayo enemy analivalisha maisha yako lazima liondolewe, ili mipenyo iweze kupatikana, ili njia ziweze kufunguka. Kuna watu hawatakusaidia kwa sababu mavazi mengine yanawafukuza waende mbali na maisha yako. Kuna washirika hamutapata kwa sababu mavazi mengine yanawafukuza. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa ona, nimalize, naona mnaniangalia. Naona mnaniangalia kama unasema sasa pastor, hii mambo nayo ni gani? Sasa hili vazi enemy akiliweka katika maisha yako, anataka akufunike pasiwe yoyote wa kukuona. Anataka akufunike pasiwe yeyote wa kukuona. Enemy anaweza funika biashara yako, iko mahali pazuri lakini haizai. Kanisa liko mahali pazuri lakini halina washirika, kwa sababu enemy amefunika. Kifuniko maana yake ni ili usionekane, ama kitu chema kisionekane. Nimekwambia leo hii unapata bubu anaolewa, kiziwi anaolewa, wenye wamekufa macho akikuangalia wewe unafikia na kuona, kumbe anaangalia pande hii, but wanaolewa. Sasa wewe na wewe na hii uzuri yote inakuwaje? Unakuja kuelewa kuna kitu ambayo si sawa, kuna kitu ambayo si sawa, kuna kitu ambayo sio sawa. Inakuwaje mtu hajasoma anaajiriwa na baadaye anafunza kompyuta na wasomi, wasomi ndio wanamfundisha kazi na baadaye anakula mshahara, na wewe na hii kizungu yote bado huko tu. Kuna kitu ambacho hakiko sawa. Ndio maana ninakwambia hii mwezi wa sita, acha Mungu autumie kunena na wale wanayonena na wewe, kuteta na wale wanayoteta na wewe. Kifuniko chochote shetani alikuwa amefunika maisha yako kiondolewe katika jina la Yesu, ili maisha yako yaweze kupiga hatua, ili maisha yako yaweze kupiga hatua. Bwana akupe kile ambacho anastahili kukupea katika jina la Yesu. Tumekataa maisha ya kujirudia, ming'ang'ano ming'ang'ano, mpaka lini? Mpaka lini? Na bado unaona mzee kama Wiseman akipita kwa barabara anaanza kusema eti huyu tulisoma na yeye, huyu tulitembeanga na yeye, huyu sijui tulifanya kazi na yeye. No, hii vitu acha ikome, na we Mungu akubariki katika jina la Yesu. Hata katika hii uzee wa Wiseman, Mungu ana uwezo wa kukubariki. Hata Ibrahim alibarikiwa na Isaac kwa uzee. Na we Mungu akubariki, akupe haja ya moyo wako katika jina la Yesu. Tusiende tu hivi hivi, no. Acha Bwana akupe haja ya moyo wako katika jina la Yesu. Sema amen. Si tumalizie hapa alafu tuombe. Jambo la tano ambalo la mwisho, wakati shetani anaweka ufuniko huu katika maisha yako, anataka aadhiri maamuzi yako. Anataka kuadhiri maamuzi yako. Anataka kuadhiri maamuzi yako. Leo hii tuko na watu ambao unapata unajutia uamuzi ulifanya ya ndoa, unajutia uamuzi ulifanya ya hiyo taaluma yenye ulisomea, unajutia uamuzi ulifanya kuhamia mtaa huu wa Makuma. Unajani kila uamuzi wote unajutia tu, unajutia. Wakati unaona unajutia maamuzi kama hayo, elewa ya kwamba sio Bwana alikusaidia kuamua. Ndio maana katika Yeremia 33 verse 3 anasema nini? Ya kwamba anasema niite nami nitakuitika, nitakuonyesha Mambo makubwa ambayo haujaona. In other words, nitakuelekeza. Mungu kila wakati anataka atuelekeze. Kabla hatujaamua anataka tuelekeze. Nimepatana na mtu amesomea taaluma nne na hizi zote nne hakuna yote imempea kazi. Anakwambia eti oh, mimi mzazi wangu alinisukuma nisomee udaktari, mwingine alinisukuma nisomee ualimu, sijui nini, waliniambia eti oh, uinjinia ndio unalipa. Sasa leo hii amezeeka, hajaoa na hana kazi, anazunguka tu. Wapendwa, do you know ya kwamba enemy anataka kuadhiri maamuzi yako? Na kila wakati ninakwambia, ukiamua vibaya leo utaishi vibaya kesho. Ukiamua vizuri leo utaishi vizuri kesho. Maamuzi unayoyafanya leo yana manufaa katika maisha yako ya baadaye. Maamuzi unayoyafanya leo yana uwezo katika maisha yako ya baadaye. Shetani anajua akikunyemelea na uamue vibaya utaishi vibaya. Utaishi vibaya, anajua. Kuna vijana ambao walikuwa wanacheza hii mchezo na mwingine akajitokeza akaleta pesa nyingi tu na akaambia vijana watatu, akasema vijana watatu wa umri 18, 17, 16, akawaambia yeyote atakubali atoe nguo zote atembee uchi 2 hours nitampea 20,000. Yoyote atafanyaje? Atakubali atembee uchi 2 hours tampea 20,000. Kwa kwanza kaangalia akasema hii pesa ni kama naweza ikula, lakini akaogopa. Mwingine akaangalia akasema hii pesa kweli iende tu hivi. Mwingine akajitokeza iwe liwalo, na akatoa manguo akatembea na ni kwa mtaa yao. Kama tuseme umezaliwa hapa Makuma na unatembea kwa Makuma, so ule jamaa unatembea kwa maagizo yake, anakwambia unaanzia hapa uende hivi, uende hivi, uzunguke hivi, ukuje hivi. Kabla tu hours hazijaishi hauchukui nguo, na nguo hautembei nayo, unaiacha mahali fulani, hapa ndipo utaipata. 20K akapeana kwa wanaume wengine washike. Jamaa akatoa nguo, akatembea, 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 2 hours zikaisha. Jamaa akapewa 20K na akavaa. Mtaa wote mpaka leo wanajua kwamba ni mwenda wazimu. Akiongea kitu anakwambia, huyu ni mwenda wazimu. Usikubali maneno yake. Usikubali maneno. Huyu alichanganyikiwa. Unamweza alichanganyikiwa. Anasema alitembea akiwa uchi. Sijui ni nani alimuombea na akapona. Sijui ni dawa gani alikunywa na akapona. So wanajua ni mwenda wazimu. Do you know saa hii ako na 38 years hajaoa. Akijaribu kutumia mwanadada, watu wanakuja na mnongoneza wame, huyo ni mwenda wazimu. Anytime atakuacha kwa nyumba na atoe nguo akimbie. Wao hawajui mambo ya 20K. Walimuona tu akiwa ametoa manguo. Kila mtu akajua ni mwenda wazimu. Kuna maamuzi unaweza yafanya leo yakiwa mabaya yakakuathiri kesho. Na shetani anataka anyemelee sana maamuzi yako. Sababu anajua ukiamua vibaya amekutega, ukiamua vibaya amekupata. Ndio maana leo wanadada hatuogopi kunyemelea wanaume walio na wanawake. Yaani unajipata ya kwamba mtu anakuuliza haujui ya kwamba huyu ana ndoa, naambia achana tu, hawa ndio wanatunza watu vizuri. My dear, you will cry. Utalia. Amua vizuri. Enemy anataka anyemelee maamuzi yako, sababu anajua maamuzi yako yana manufaa katika maisha yako ya baadaye. Sema amen. So nataka tumalizie hapa ili tuweze kuomba. Tumwambie Mungu ya kwamba kifuniko chochote ama vazi lolote ambayo adui ameweka katika maisha yangu, ninaliondoa usiku wa leo katika jina la Yesu. Ninaliondoa usiku wa leo katika jina la Yesu. Kuna mtumishi wa Mungu ambaye tulikuwa tukiongea juzi. Hebu angalia mzee wise man. Nataka uone hii ndio utaielewa vizuri. Huyu mtumishi amekuwa mgonjwa. Huyu mtumishi ako na watoto wawili na mzee na yeye wanne. Amegonjeka na akaenda hospitali. Wamempima na mtoto mdogo ako naye. Wanasema mtoto mdogo ako na brusela, kama ni brusela. Na baadaye naye anapima, naye wanamwambia hata wewe unaye. So wakapewa dawa waanze matibabu. Unaona? Baadaye wamerudi check up, wanaambia hapana, uko na hii ugonjwa ya baridi inaitwa gani hii?
Pneumonia. Yeye na mtoto wako na hiyo ugonjwa ya pneumonia. Unaona wako kwa hii madawa ya Brucella kwanza. Sasa wamepewa madawa ya pneumonia. Sasa wamerudi tena check up, wanawaambia hapana, mko na ukimwi. Nataka uone mko na ukimwi. So wamepewa tena madawa ya ukimwi. Huyo anaangalia anasema hapana. Brucella, pneumonia, ukimwi, anasema hapana. Akaenda nyumbani, akaleta familia yake yote. Unaona nyumbani pamebaki wawili, mzee na mtoto, akawaleta wote. Wamepimwa wote. Mzee na yule mtoto wametoka nyumbani, wanawaambia hakuna chochote. Wao wako sawa. So, mama anajiuliza, mimi sijawahi kupatana na mtu. Hii ukimwi nilitoa wapi? Unaona sasa? Mzee hana. Unaona? Nataka nikuonyeshe jinsi enemy anaweza kuweka vazi juu yako. Sasa na baadaye wakapatana na mtumishi wa Mungu na akawaombea. Baada ya maombi kurudi tena kwa ile hospitali, wanawaambia hatuoni kitu. Swali ni Brucella imeenda saa ngapi? Pneumonia imeenda saa ngapi? Na ukimwi umeenda saa ngapi? Unakuja kurealize haikukuwa Brucella, haikukuwa ukimwi, haikukuwa pneumonia. Ilikuwa covering ya enemy imewekwa juu yao ili wateswe, wakandamizwe na wanyanyaswe katika hiyo. Na wengi mnatembea na magonjwa ambayo sio yenu. Mnatembea na mapigo ambayo sio yenu. Mnatembea na mahangaiko ambayo sio yenu. But kuna vazi enemy ameweka juu yao. Ameweka juu yao. Unajipata kwamba wewe ni mhubiri mzuri, unahubiri vizuri, unahubiri vizuri. Roho Mtakatifu anakutumia in mighty way. Lakini hakuna kitu huduma yake na kuzalia. Hakuna kitu. Unatamani uache huduma uende kuandikwa kazi ya usoja. Unaelewa ya kwamba kuna vazi enemy amekuwekea ili ahakikishe anafanya anachokitaka katika maisha yako. Kuna vazi enemy amekuwekea. Nilikwambia ili vazi limewahi kuwa juu yangu, nikakula mwezi mshahara ya mwezi wa 4 nikiwa Januari. Mama mbarikiwa. Nimekula mshahara ya mwezi wa 4 nikiwa Januari. Nakula mshahara ya mwezi wa 4. Si kwamba nilichukua hiyo mshahara nikajenga nyumba, hapana. Nilimalizia kwa pombe. Nilimalizia kwa ulevi. Na kopa ya mwezi wa pili inaisha. Na kopa ya mwezi wa tatu inaisha. Ya mwezi wa 4 nikakula na ikaisha. Niko Januari. Nimekula mishahara ngapi? 4. Sasa mimi nikipokea wananipa kwa mkono napokezana. Namwambia tena kwa ile ile mshahara yangu nikopeshe tena. Wananikopesha kwa ile ile mshahara yangu. But wakati ile vazi lilitoka juu yangu, leo hii naweza miliki changu nikakifanyia budget na kikafanya kazi ambayo ninaitaka. Sababu hili vazi liliondoka. Singejua kununua kiatu inanunuliwaje. Kwa sababu gani? Nikipata hii inaenda kwa mama nitilie. Kutoa roho na kuweka roho ndio kitu ilikuwa katika maisha. Lakini wakati vazi limeondoka, leo hii naweza hesabu pesa yangu nikaifanyia budget, hata kama ni kidogo ama mingi, nikaifanyia budget. Nikajua watoto na walipia fee hii, mimi ninakula hii na mama anafanya kazi yake kwa hii. Wapendwa, tuombe usiku wa leo. Tumwambie kwamba Bwana, ondoa kila vazi lolote ambayo enemy amevalisha maisha yangu katika jina la Yesu. Sema amen.
Amen.
Anasema katika mlima huu nitaondoa kila utaji ambayo enemy ameweka juu ya watu wangu. Acha Bwana aondoe kila utaji ambayo enemy ameweka juu yetu. Bible ya Kizungu inazungumza, anasema ya kwamba ataondoa kila wingu. Ingine inasema ya kwamba ataremove kila garment yote ya uovu ambayo imewekwa juu yetu. Ingine inasema ya kwamba atatutoa katika kivuli cha Ibilisi. Wengine enemy amewaweka katika shadow yake, kuliko wewe uonekane, anaonekana yeye. Wengine enemy ametuwekea kivuli, ametuwekea wingu ambao limetufunika. Uzuri wako haionekani, mema yako hayaonekani kwa sababu yamefunikwa. Unalaumiwa na umetenda vizuri, unakemewa na umefanya vema, lakini kuliko uappreciatiwe wanakukemea. Kwa sababu gani? Ile uzuri imezuia matendo mema hayaonekani, imezuia uzuri wako haionekani. Kitu.
Alichofanya Yakobo akalala na yule mwanadada ambaye hakumpenda, alivikwa utaji, alivikwa mabuibui, wakamfunika, alionekana macho pekee. So hakujua ni Lea, hakujua ni mgani, na wakaleta, hajui ni Lea ama hajui ni mgani. So wakati amelala na yeye ndiye anakuja kurealize sio yule ambaye amependa. Kwa sababu gani? Ya utaji amevikwa, na baadaye ikamuweka katika kazi ya kufanya miaka 7 nyingine ili apate mke anayempenda. Sasa wengine tuko katika matatizo kama haya kwa sababu ya ile utaji ambayo tumewekewa, kwa sababu ya ile vazi ambayo tumewekewa. Nataka inue sauti yako mwambie kwamba Bwana, ninakushukuru kwa kunipa hii hekima na maarifa ya neno lako usiku wa leo katika jina la Yesu. Lord, we thank you, we bless you, we give you glory and honor, my Father. Tunakushukuru Bwana, tunakutukuza, tunakuinua. Asante kwa ufunuo wa neno lako, asante kwa hekima yako, asante kwa maarifa ya neno lako, asante kwa kusemezana nasi Bwana, asante kwa kujifunua katika maisha yetu kupitia neno lako Bwana, tunakushukuru. Haya hatukuwa tunayajua e Bwana, haya hatukuwa tunayafahamu e Mfalme. Lord, we thank you my Father, we thank you. Umesemezana nasi ya kwamba utachallenge wale wanaotu challenge, utachallenge kile kinachotu challenge oh Lord. Asante Bwana wa mabwana, asante ni kwa sababu mwezi huu unatuondolea kila utaji, unatuondolea kila vazi la kiovu, unatuondoa katika kila shadow ya uovu katika jina la Yesu. We thank you my Father Lord, we thank you Jehovah. Rekachakatande mande yano rekapande rebokota riamakataya. Tunakushukuru Bwana, tunakutukuza Mfalme, tunalibariki jina lako Daddy. Wewe ambaye unatuwazia neema, wewe ambaye unatuwazia ushindi, ee Bwana. Lord, we thank you my Father. Asante kwa ufunuo wa neno lako, asante kwa ufunuo wa neno lako, asante kwa kujifunua tena.